Kwingineko, leo siku nzima oparesheni za walinda usalama zimelenga zaidi pombe haramu maeneo mbalimbali ya nchi. Baadhi ya vituo vya kutengeneza pombe zimekaguliwa huku malori ya kusafirisha bidhaa za pombe yakisimamishwa na kupigwa peksheni. Adhuhuri ya leo maafisa wa usalama wameteketeza shehena nzima ya aina tofauti za pombe iliyodaiwa kuwa haramu katika kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua malalamiko makali kutoka kwa wenye shehena hiyo ikiwemo kampuni kuu ya mvinyo East African Breweries. Carol Nderi alishuhudia uteketezaji huo na sasa anajiunga nasi na taarifa kamili.
Sauti za milipuko katika uwanja wa Othaya ziliashiria mwanzo wa vita hivi ambavyo Rais Uhuru Kenyatta ameapa kuendeleza hadi janga la ulevi wa kupindukia liangamizwe. Kuteketea kwa chupa uwanjani kukiwavutia wenyeji ambao hawakutaka kupitwa na matukio yaliyochacha adhuhuri ya leo. Huku vita vilivyoamriwa na Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya pombe vikianza, matokeo ndio haya: kuteketezwa kwa vileo vilivyonaswa hapa katika eneo bunge la Othaya, huku wenyeji na washikadau wakisema kwamba lazima operesheni hii iendelezwe zaidi ya siku hizo 4 zilizotengwa.
Mtoto wangu alikunywa akavuka duka akafukuza bibi. Sasa yote ndio simwage.
Operesheni iliongozwa na mbunge wa Othaya Mary Wambui na baadhi ya maafisa wa usalama wa eneo hili.
As we were ensuring that the safety, our security agents asked what the road was carrying. That is when we realized that it was carrying this second generation.
Hata ni ajabu kwa sababu mimi nilikuwa nasema hii hata hii lori tuchome sote. Tuchome pamoja na hiyo pombe. Ndio hata yeye hiyo mwenye lori na ile anafanya aone hiyo uchungu. Si tunasikia saa ile watoto wetu wanakufa.
Tumekataa kataa kabisa ile pombe isiwe ikiuzwa hapa kwetu Othaya.
Na huku mizigo ya pombe iliyopakiwa kwenye lori hii, maboksi yaliyochapishwa jina UDV zikiendelea kurushwa motoni, dereva wa lori husika Emmanuel Kigen alijitokeza na kujitetea akisema mzigo wake ni halali.
Nimetoa KBL, product wa KBL, all of it.
Yeah, they have documents which you can pursue and see the quantity, where it was coming from and where it was headed.
Na hutaki watoto wakufe tena. Na kutoka leo tukasema Othaya bar, we are going to reduce 219 to 50.
Kigen alieleza kuhusu matukio yaliyojiri hadi pale alipojipata ameelekezwa katika uwanja huu wa Othaya. Cha kampuni ya Metro Logistics ambayo husafirisha na kusambaza pombe kwenye vituo mbalimbali vya mauzo.
Kaniamrisha nilete lori kwa uwanja na wakafungua. Nikaambia ngojea watu wa KBL wakuja approve, wakakataa.
Meneja wa kampuni hiyo Mboro Njoroge alitueleza kwa njia ya simu kutoka Nairobi kuwa wao hufanya biashara halali na pombe iliyokuwa ikisafirishwa ni halali pia, na haelewi mbona chupa hizi zimechomwa. Na hivi je, huenda agizo la Rais Uhuru Kenyatta limeibua hali ya mkanganyiko kuhusu ni pombe zipi zinastahili kunaswa? Carol Nderi, KTN, eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri.